Kinachobeba semina yetu kinasema jitahidi kutambua, kukuza na kulinda uwezo wako wa kiutendaji. Jitahidi kutambua, kukuza na kulinda uwezo wako wa kiutendaji. Na kumbuka maandiko tunayoyasimamia, moja linatoka kwenye ile Mithali 16 mstari wa 4, ambapo anasema Bwana alifanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Lakini andiko la pili ni kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 7 kuendelea, ambapo anasema kwenye nyumba ya udongo Mungu ameweka hazina, ameweka hazina. Sasa ile hazina tunaita kwa lugha nyingine ya kibiblia kipawa, au kwa lugha ya semina yetu ni nguvu ya utendaji ambayo Bwana ameiweka ndani yako. Kwa nini Mungu amekupa hiyo nguvu ya kiutendaji ndani yako? Kwa sababu Mungu alivyokuumba wewe alikusudia uje utimize mapenzi yake huku duniani. Kwa hiyo usingeweza kuyatimiza hayo mapenzi ya Mungu huku duniani isipokuwa umepewa nguvu au umepewa uwezo wa kutekeleza yale majukumu ambayo Mungu ameyataka uyafanye katika maeneo tofauti tofauti. Na ndio maana nasema kila kusudi, nilikusomea juzi kwamba kila kusudi lina time frame, limewekewa muda. Na ndio maana hatufi kwa siku moja, kila mtu ana siku yake, kwa sababu kuna majukumu tuliyepangiwa ambayo Mungu aliyakusudia. Na ukishamaliza hayo majukumu, Biblia iko wazi kabisa, inasema ni lazima utalala pamoja na baba zako. Sasa jana tukaangalia kidogo, nikawa nimegusa kwa habari ya mazingira sahihi ya ambayo yataifanya hiyo nguvu ya utendaji iweze kufanya kazi. Kama hiyo nguvu ya utendaji haiwezi kupata mazingira sahihi, ni ngumu sana kuingia katika utendaji na kutimiza makusudi ya Mungu na kumpa Mungu utukufu. Nilizungumza swala la mazingira, nikazungumza sana kwa habari ya mbegu kwamba ikikaa kwenye mazingira sio sahihi haiwezi kuota na kumea na kutoa mche. Lakini nikazungumza kwa habari ya Paulo anamwambia Timotheo kwamba ile karama uliowekewa ndani yako kwa kuwekewa mikono na kwa neno la unabii itumike, anamwambia itumie. Kwa hiyo haya mambo mawili nataka niyaendeleze kidogo, kwamba kuitumia ile karama au kutumia ule uwezo wa kiutendaji ambao Mungu ameweka ndani yako, lakini pia swala zima la mazingira. Na ninaanzia kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza, ambapo andiko hili pia tulilisoma, lakini naomba nilirudie. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa 13 mpaka ule wa 14, ambapo anasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo haya, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Sasa unaweza ukaona mstari wa 13 anamwambia swala la kwamba aitumie ile karama, aitumie ile karama, aiingize kwenye utendaji. Lakini mstari wa 14 kule kuendelea chini anamwambia swala la kutunza, la kujitunza yeye maisha yake. Anazungumzia swala la usafi wa maisha. Kwa maana nyingine anataka kumwambia kwamba kama hujakaa katika mazingira yenye usafi wa maisha, kama hujakaa kwenye mazingira ya utakatifu, hiyo nguvu ya kiutendaji iliyowekwa ndani yako haitaweza kuoperate, haitaweza kufanya kazi. Kwa hiyo anamwambia kabisa, itumie hiyo karama, achilia hiyo nguvu ya utendaji ndani yako, lakini ili iweze kutenda vizuri, lazima iwe katika mazingira ya utakatifu, lazima iwe katika mazingira ya usafi, lazima iwe katika mazingira masafi, ili hiyo nguvu iweze kutenda kazi ndani yako. Vinginevyo, kama mazingira ni mabovu, kama mazingira ni machafu, hiyo nguvu iliyo ndani yako ya utendaji haiwezi kutenda kazi, na kama haitatenda kazi, kusudi la Mungu haliwezi kutimizwa, na kusudi la Mungu lisipotimizwa, haiwezekani Mungu kupokea utukufu. Haiwezekani. Ndiyo maana lazima ujikague wewe mwenyewe, ujikague mwenyewe kwamba mazingira ulionayo ni mazingira rafiki kwa kuruhusu ile nguvu, kwa kuruhusu kile kipawa kilicho ndani yako kiweze kufanya kazi. Hebu angalia pamoja na mimi kwenye Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 6, sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 10 na kuanzia ule mstari wa 14 mpaka sura ya 7 pale. Anasema hivi, mstari wa 14: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Hapa Paulo anajaribu kuwaeleza Wakorinto kama kuna watu waliokuwa wana vipawa vya Mungu ndani yao, walikuwa ni Wakorinto. Walikuwa wengine wana vipawa vya kuombea watu, wengine wana vipawa vya kuhubiri, wengine sijui wana vipawa vya kuombea wagonjwa. Yaani walikuwa ni watu ambao Mungu amejaza ndani yao nguvu ya utendaji. Mungu amejaza ndani yao neema mbalimbali. Mungu amejaza ndani yao karama mbalimbali. Lakini walikuwa ni watu ambao wanajichanganya kwenye mazingira yasiyo sahihi. Matokeo yake wanazuia au wanafanya ile nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yao isiwe effective, isilete matokeo chanya katika ufalme wa Mungu. Ndio maana Paulo anawauliza, anawaambia msifungiwe nira na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Alafu anawaambia, kwani kuna mapatano gani kati ya giza na nuru? Kati ya Mungu na Beliari, shetani na Mungu, kuna mapatano gani? Maana yake anasema hivi, kama mazingira mliopo ni mazingira ambayo Mnajichanganya, mnamuingiza Mungu huko katikati na mnaingiza mambo ya kishetani huko katikati. Anasema hayaendi pamoja, hayaendi pamoja. Dhambi na mambo ya utakatifu hayaendi pamoja. Anasema tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Pana shirika gani? Maana yake hamwezi mkatekeleza au hamwezi mkaiachilia hiyo nguvu iliyo ndani yenu kama mnaruhusu giza katikati yenu, kama mnaruhusu uovu katikati yenu. Ile nguvu ya Mungu haiwezi kuoperate, na ile nguvu ya Mungu isipoweza kuoperate, hamwezi mkamuona Mungu katika viwango alivyovikusudia. Anasema Mungu mwenyewe ameshasema kwamba ndani yetu atakaa na katikati yetu atatembea. Atatupa neema ya kuachilia ule uwezo alioweka ndani yetu. Tukiombea wagonjwa watapona, tukiimba unajua mapepo yatatoka, unajua nguvu ya Mungu itakuwa inatenda kazi katikati yetu. Lakini anasema ile sura ya 7 anasema basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Lengo ni nini? Ni kutengeneza mazingira ambayo yataruhusu ile nguvu iliyo ndani yetu, vipawa vilivyo ndani yetu viweze kuachilia utukufu wa Mungu. Ndiyo maana weka some kwenye kitabu cha Waamuzi. Kwenye kitabu cha Waamuzi, Mungu alipomuita Gideon, kitu cha kwanza, kama sio sura ya 6 nafikiri sura ya 7, alimwambia kwamba nenda kavunje madhabahu za baba yako. Nenda kavunje, chukua ng'ombe, nenda katoe sadaka, bomoa madhabahu ya baba zako, kwa sababu alijua kwamba hivi vitu havikai mahali pamoja. Nimekuita, nimekuchagua. Kama madhabahu ya baba yako itaendelea, itakusumbua, hautaweza kuwa effective katika kuachilia vile vitu ambavyo mimi nimeweka ndani yako. Kwa hiyo anamwambia Gideon, nenda kavunje miungu na madhabahu ya baba yako kwanza, kaharibu. Unajua Gideon akatoka ule usiku, akaenda akatoa sadaka ya ng'ombe, akachinja, damu ikamwagika mahali pale, alafu akaanza kuvunja, akaanza kuteketeza madhabahu ya miungu ya baba yake, kwa sababu hakuna ushirika kati ya giza na nuru, hakuna ushirika kati ya shetani na Mungu. Lazima mmoja kwanza aangamizwe, yatengenezwe mazingira ya kumfanya Mungu aoperate. Unajua Gideon alivunja madhabahu za baba yake. Bwana asifiwe sana. Na alipovunja haikuwa kitu rahisi. Wale makuhani wa miungu ya baba yake walikuja wakakuta madhabahu zao zimebomolewa, wakajiuliza ni nani aliyefanya namna hii. Wakajua kwamba ni mtoto ni mtoto wa yule mzee, sijui anaitwa nani pale, ni mtoto wa huyo huyo baba wa Gideon, ni mtoto wake, kwamba ndio amevunja hiyo miungu pale. Wakamwambia, mlete mtoto wako, tunataka kumuua, maana ameteketeza madhabahu zetu, maana ameteketeza miungu yetu, maana ameteketeza kazi zetu. Lakini unajua Gideon alisimama imara, akakimbia huku na huku, lakini alikuwa amevunja. Nataka kukuambia namna hii, huwezi ukaachilia nguvu ya Mungu iliyo ndani yako isipokuwa umeshughulikia madhabahu za ukoo wenu, isipokuwa umeshughulikia madhabahu za vizazi vyenu, isipokuwa umeshughulikia madhabahu za miungu ya kabila lenu, ambayo hiyo inaweza ikakusumbua. Unajua, kila ukihitaji kwenda mbele kwenye hatua ya kumtumikia Mungu, ile mizimu inakurudisha nyuma. Kila ukihitaji kwenda mbele, zile madhabahu zinakuvuta nyuma. Ni lazima useme katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mimi sio wa kwenu tena. Nakataa madhabahu za ukoo wa kwetu, nakataa madhabahu ya kabila za kwetu, nakataa madhabahu ya familia yetu. Hata kama baba yangu alikuwa anaabudu miungu, lakini mimi unajua siabudu hiyo miungu. Hata kama baba yangu alikuwa anaabudu miungu na mimi nilikuwa kwenye viuno vyake, kwa hiyo nimetoka, ile miungu inanifuatilia. Nakataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni jukumu lako kwenda mbele za Bwana na kutengeneza mazingira ya kuvunja madhabahu ili Mungu aweze kuoperate na wewe, ili nguvu ya Mungu ndani yako iweze kufanya kazi. Vinginevyo mimi nakwambia ile miungu itadhibiti Kiwango chako cha utendaji. Utaimba, Mungu alitaka ufike level ile pale, lakini utafika hapa tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhabahu ambazo hazitaki usonge mbele. Utahubiri na kuwa na mchungaji, utafanya kazi hiyo, lakini hutaenda kwenye viwango Mungu alivyovitaka. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu za ukoo wenu, madhabahu za baba zenu, madhabahu za babu zenu, nasema hapana. Wewe baba ulikuwa mtu wa kwetu. Wakati ulivyokuwa mtu wa kwetu ulitoa sadaka. Ulivyotoa sadaka watoto wako walikuwa viunoni mwako. Hawa ni wa kwetu kwa sababu tulifunga maagano. Oh, kataa hayo maagano in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaona ni vitu vya kawaida, lakini mazingira unayooperate yakoje? Mazingira unayoachilia hiyo kipawa, hiyo neema, hiyo nguvu iliyo ndani yako. Unaweza ukajiona usogei. Mimi nakwambia chukua hatua mwenyewe na kumwambia Bwana, ninatubu kwa ajili ya baba yangu, natubu kwa ajili ya babu zangu. Huenda walikuwa hawakuabudu wewe Mungu uliye hai. Huenda kuna mambo walifanya siyajui, unajua, lakini ninasimama kama kuhani wa Bwana, ninateketeza madhabahu zao, ninateketeza madhabahu za kabila yetu, ninateketeza madhabahu za familia zetu. Oh, ninavunja. Ninachohitaji madhabahu ya Mungu aliye hai ndiyo iweze kusimama, ili niweze kuoperate, ili niweze kuachilia makusudi ya Mungu na Mungu wangu apate kutukuzwa. Glory be to God. Sisi ukoo wetu ulikuwa ni ukoo wa kichifu, na unajua machifu wanavyofanya matambiko, wanavyofanya mila, wanavyofanya mambo mbalimbali. Mpaka juzi kati ya amechaguliwa chifu mwingine kule Undole. Tunaambiwa huku kwamba kila mtu atoe hela, tunatumiwa mezi, kila mtu atoe hela kwa sababu tunataka kwenda kumweka kwenye kiti chifu. Nikaambia sio hela ya kwangu mimi. Mimi sio mtu yule tena. Wako watu hapa Dar es Salaam wa ukoo wetu waliotoa wakachanga pesa zikaenda. Nikaambia hapana, sadaka yangu itakwenda kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Mimi ni wa ukoo wa Undole, lakini siko kwenye madhabahu za kina Undole. Mimi ni wa ukoo wa kina Mianji, lakini siitumikii miungu ya wakina Undole. Nimekataa katika jina la Yesu. Hata kama babu zangu najua walikuwa wanafanya hayo mambo, hata kama bado mnaendelea, oh, hii ni laini nyingine, unajua. Glory be to God. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Naambia hakuna wa kunirudisha nyuma, hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni Mungu aliye hai. Mpaka niachilie ile nguvu Mungu aliyoweka ndani yangu, nifikie viwango ambavyo Bwana ametaka nivifikie. Glory be to God. Lazima utengeneze mazingira, lazima uweke mazingira, lazima usafishe mazingira kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna ushirika kati ya giza na nuru. Hakuna ushirika kati ya shetani na Beliali. Hakuna, hakuna, hakuna. Na ndio maana hata mahali hapa tulipo, kuna miungu ilikuwa inaabudiwa hapa. Kuna mawakala wa giza mahali hapa, kuna mawakala wa giza wanaotawala mahali. Lakini mimi nakwambia kazi yetu ni kuvunja ngome, kazi yetu ni kupindua kiti cha enzi cha mtawala yoyote katika ulimwengu wa roho aliyekuwa anatawala mahali hapa. Tunaambia hey, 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 tumekuja, mpaka waseme kama wale waliosema kwamba hey, wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku, wamefika mpaka huku, wamefika mpaka kwa hakimu. Kazi yetu ni kupindua viti vyao vya enzi. Tunapindua, tunavunja, tunateketeza, tunaangamiza, tunalipua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wakati mwingine unajua unaweza ukaja hapa unashangaa mambo hayasogei, mambo hayasogei.
Unajua wakati mwingine hata mke wangu anakuwa anahisi kabisa mambo hayasogei. Yaani unamkuta anatoka na kwenda.
Ndio maana mtumishi wako anapohubiri, wale ambao Mungu